Haikuange empty, inakuanga ina vitu zingine. Tukaona hata nchi ile ambaye Mungu alienda ya Kanaani wa Israeli, kulikuwa majitu, kulikuwa watu wenye magari ya chuma, lakini Bwana alikuwa anawaambia kwa mjua kwamba mimi ndio niwapiganiaye, na nyingine mimi ndio shujaa wenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nasema ya kwamba basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, sababu wana Israeli hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Yeriko ilifungwa sababu ya watoto wa Mungu wasiende kumiliki katika miliki yao. Na Bwana akamwambia Yoshua kwamba tazama, nimeweka Yeriko mikononi mwako, watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana na tumweke mtu mmoja hawa akinda turudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakageuka kifurifuri mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli.
Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwa walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena mkutano wote na Wana Israeli wakisema, nchi yetu tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana ametufurahia atatuingiza katika nchi, atupe iwe yetu, na nchi njema ya wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msimwogope, msiogope wala wenyeji wa nchi, maana hao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yupo pamoja nasi. Angalia watu wawili wa makundi mawili wametuma kwenda kupeleleza nchi, lakini kundi moja limekuja na habari ambayo ni imani. Wanasema nchi hatuwezi tukaenda, inakula watu, inaangamiza jamii. Lakini Joshua na Kalebu anawaambia tuenendeni, maana tayari Bwana ametupa nchi. Ilihitaji imani Joshua na Kalebu ili kuona Bwana akiwapatia nchi ile ambayo amewaambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wengine faithless people, na ndio Mungu anasema kutoka hapo hawa watu wote nitaangamiza jangwani miaka 20 kuteremka. Lakini Joshua na Caleb, maana Mungu anapenda watu imani. Anasema kwamba pasipo imani hauwezi ukapendeza Mungu. Sasa wao Joshua na Caleb wamesema msinung'unike tena na msiogope, Bwana amekwisha kuondoa ulinzi upande wao na hiyo nchi amekwisha tupatia. Kwa hivyo imani ni kuona vile Mungu anaona. Imani ni kuongea vile Mungu anaongea. Hata kama haliruhusu, you keep on for confession. Unaendelea ukikiri ya kwamba mimi ni mshindi, nitaenda mbali, nitafanikiwa, dunia nzima itajua kuna mtu alizaliwa, nitaacha alama kwa kizazi changu. Hiyo ndio inaitwa imani. Imani hata wakati ambapo unaumwa, unaambiwa umepona, unasema amen. Bwana Yesu asifiwe. So you must have faith in God. Ndio maana aliwaambia, tazama nimeweka Jeriko mikononi mwako. Tazama, hiyo ni imani. Tazama nimeweka Jeriko mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ilihitaji Joshua aweze kuona Mungu kile anafanya katika maisha yake. Hebu tufungue Genesis 13:14. Mwanzo 13:14. Bwana akamwambia Abraham alipokuja kuteana Lutu, inua sasa macho yako utazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hivyo hii macho tuko naye ni yetu na vizazi vyetu. Kwa hivyo anaambia Ibrahim, ukiona vibaya hata generation yako atamalizia vibaya. Na ndio maana Mungu aliambia Joshua na Caleb kitabu ya Hesabu. Hebu turudi Hesabu 24, 14:24. Hebu turudi hapo uone. Ukiona vibaya generation yako naye pia itakuta watu ambaye na inasema ikawa katika zamu Numbers 14:24. Numbers 14:24. Numbers 14:24 inasema, lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine. Roho gani? Roho ya imani ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyeingia, na uzao wake watamiliki. Nasikia Kalebu, maana wewe umeona vile naona na una roho kama yangu, nitakuingiza nchi na sio peke yake, mpaka na uzao wako. Kwa hivyo meseki mingi ambaye tumepitia ama tuko naye ni kwa sababu waliotangulia walikosa kuona vyema. Bwana asifiwe. Unakuta Kaini alilaaniwa na uzao wake na wengine, maana ikoseka watu wa kuona, anaambia kwamba hiyo nchi, maana una roho nyingine imani, nitakupeleka na utaingia na utaweza kumiliki. Bwana asifiwe.
Hata ukisoma Kumbukumbu la Torati, hebu fungua Kumbukumbu la Torati 30:13, 30:19, Kumbukumbu la Torati. Many time God speaks about your descendant. Hataki ukishaondoka duniani wabaki wakihangaika. Nasema nasundisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwa kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. So whatever you need, lazima ufikirie generation after you. Aidha ya kiroho na kimwili. Ambia nimeweka laana na baraka mbele yako, uzima na mauti, basi chagueni. Unajua Heri alifanya Mungu akakata kizazi ya kuhani maisha yao yote, maana hea kuangalia, aliifikiria binafsi mwenyewe, aliangalia masuala yake peke yake. Na Mungu anambia kwamba tangu nikiwa Misri, nyumba ya baba yako nilifanya kuwa itakuwa kuhani na itaenda mbele zangu daima. Lakini sasa nasema hiyo jambo likae mbali na mimi, na limelikata kizazi yenu, haitakuwa kuhani tena. Kwa hivyo Eli akaribia vizazi vyote. So whatever you are doing, no, you are imparting generations. Chochote ambacho unafanya ujue ni vizazi. Unafanya pia unimeweka baraka na pachagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Sema amen. So lazima uwe na imani ya kuona vile Mungu anaona. Haleluya. Ya tatu, take it ya tatu. No, there is king and the men of valor in the city. Jua kuna wafalme na watu wa vita. Nimesema every city iko na watawala wake. Hebu tusome Jeremia. Jeremia chapter 1 verse 19 or 18. Fungua nami hapo nyumbani. Popote unapotuangalia kwa mtandao, fungua nami nyumbani hapo. Jeremia verse 18. Jeremia chapter 1 verse 18. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma, nguzo ya chuma, kuta ya shaba, juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wakuu wake, na juu ya makuhani wake, na juu ya watu wa nchi hii. Anaambiwa Yeremia, I am setting you to the nations, even kings. Kuna wafalme ambaye ni wa giza, hata wao Yeremia nimekuweka juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Juu yao na wakuu wake wote na makuhani wake nimeweka juu yako. So hawa ndio wanapigana na Yeremia, lakini Mungu anamwambia kwamba Yeremia, hawa majitu, hawa wakuu, hawa wafalme nimeweka chini yako. Verse 19. Nao watapigana na wewe nani? Wafalme wakuu hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana asifiwe. So hivyo hata kama wako aina gani, as long mkono wa Mungu juu yako, hawatakushinda. Utapata ushindi, maana mpaka kapu yetu inatoka mbinguni. Naambia watu hivi, never usipigane na mtu ambaye ako na Mungu. Pigana na mtu ambaye ana bunduki na bomu. Lakini aliye na Mungu, mahali Mungu atatokezea utasuka mwenyewe. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, hili ni kuokoe na wao. Bwana asifiwe. So hakuna mji ambaye haina aliyekalia. Na tulisoma Joshua 14, fungua Joshua 14:14. Joshua 14:14. Joshua 14:14. Kwa hiyo Ibrahimu ikawa urithi wa Kalebu mwana Yefune, Mkenazi hata leo, sababu ni mwana.
Pigana na akatuliza vita ikakoma na akapata kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes kuna baraka tumepewa na Mungu until you lesu, unapigana naye kimaombi, kisandaka, kufunga na kuomba. Kuna maroho imeshika baraka za watu, ushika afya ya watu. Unakuta ile mgonjwa Januari tulisema kwa sababu gani? Kuna njitu vya ukaria, lakini ukipigana naye kimaombi, kufunga na kuomba na kwenda mbele za Bwana, nakuta ya kwamba hiyo kitu ni past tense katika maisha yako. Amen. So mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba, inasema ya kwamba akapeana njitu akaimaliza. Hebu tufungue Danieli 10. Hebu sikie Danieli 10. Unajua hakuna mahali uko empty. Kuna wakuu wa giza wanayepigana. Danieli 10 mstari wa 11 ama 12. Danieli 10:12 nasema hivi. 10:12 Danieli. Akaniambia, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ya kwanza ulipopitia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. 13. Ndipo mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyu Mikaeli, mmoja hawa wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Anaambia Danieli, ulipoomba hiyo ombi lako liliachiwa siku ya kwanza, lakini kuna mkuu wa Uajemi ambao wewe hukumuona. Ndio maana ukiomba ni lazima upigane vita ya kiroho kutangaza aliyeshikilia jibu ya maombi yangu akaachilie, ama kuachilia moto katika anga yako, ili ufalme wa giza wasije wakashikilia maombi yako. So yeye ameomba vizuri sana na amefunga siku ya kwanza. Imagine malaika anakuja siku 21 na alipoanza kuomba maombi majibu yake yaliachiliwa. So ilibidi Danieli aombe siku 20 ambaye ni bure. Anafikia jibu kwa Mungu, kumbe tena imeshaachiliwa. Ni mkuu wa anga ameshikilia. Natangaza mchana leo, kila mkuu wa anga aliyeshikilia majibu ya maombi yetu akaachilie leo. Mkuu wa anga Namanga wa Kajiado County aliyeshikilia majibu yale tuliomba na akashikilia, tumetangaza kwa moto, wakaachilie ulimwengu wa roho na kuonekana maombi yetu haitazuiliwa na majibu yake haitacheleweshwa in Jesus name. Imagine kama si malaika alikuja kusaidia Danieli, angeomba mpaka achokage akiomba na jibu tayari limeachiliwa. Pengine kwa anaomba shamba, kwa anaomba nini pesa. So yeye akaenda. Tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba, maombi yako iliachiliwa. Kwa hivyo lazima ujue there is king. Kuna watawala wa anga na nchi kavu ambao huzuia maombi na matokeo ya maisha ya watu wa Mungu. In the name of Jesus. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ushindi. Asante kwa baraka. Asante kwa nchi ya leo Mwokozi. Tufanikishe mfalme. Tumejiombea uzima na ulinzi tokapo mbinguni. Tutaingia na kuchukua mji wa Namanga na mji wa taifa la Kenya na miji ya Afrika na miji ya Europa Bwana. Tutakuwa wandogo. We will conquer nations in the name of Jesus. Wala sasa tusianzie Jerusalem, tukienda Judea and the outermost part of the world, Lord. We shall conquer physical and spiritual, economical, academic, in the name of Jesus. Bwana, tembea nasi, ukatufanikishe, ukatuonekanie, ukatujenge, tukakuone katika nchi leo Mwokozi. Tubariki leo, ukatusaidie na ukatuonekanie mfalme. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Mtu aseme amen. Amen. God bless you. Tukutane kesho lunch hour. Na kesho pia kuna Friday hapa mkesha very powerful. Tukutane kesho na Bwana akubariki. Rhema Word of Life Ministry hapa Namanga, the Fountain of Life. Amen.